Jambo la pili ambalo litatusaidia kuipata riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wepesi, at-tawakkulu ala Allah ma akhdhi bil asbabi, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kutumia sababu zako wewe za kupata riziki. Kumtegemea Allah katika kuitafuta hiyo riziki, lakini wewe mwanadamu unafanya sababu kama kutoka asubuhi, kurauka, kupanga nyanya zako sokoni, hiyo ni sababu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, yoyote anayemtegemea Allah basi Allah subhanahu wa ta'ala atamtosheleza. Lau kama utamtegemea Allah katika riziki yako, kwamba mimi nakwenda kutafuta riziki, lakini riziki hiyo naitarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakutosheleza. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, lau kama nyinyi munamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumtegemea Allah, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, engewapatia riziki kama anavyompatia riziki ndege. Taghdu khimasan wa taruhu bitana, ndege anatoka katika kiota akiwa na njaa, lakini anarudi katika kiota chake akiwa ameshiba. Hajui naenda wapi kuipata hiyo riziki. Sasa mtegemee Allah kama vile ndege anavyomtegemea Allah. Lakini unapokwenda kutafuta hiyo riziki na unapoweka mipango yako au strategies zako za kazi, fahamu kuwa huwezi ukala isipokuwa ile riziki ambayo Allah tayari amekukadiria. Hauwezi kuongeza katika riziki. Huna haja ya kudhulumu, huna haja ya kupambana, huna haja ya kuumiza kwa sababu ya kuifikia riziki. Utakula kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia.